Mtazamaji wa Mnyasa Media, anaungana hapa na Shetani wa Yanga. Aliahidi kwamba Simba haiwezi kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini ahadi ya Shetani imekwenda ndivyo sivyo. Amekamatwa na wana Simba jana na kuweza kunyolewa. Jana ile ile juzi aliweza kukimbia uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini siku ya jana waliweza kumbananisha na kumkata nywele zake kama ambavyo unamuona ana kipara. Shetani, una lipi la kuzungumza?
Kwanza nashukuru kunifuata hapa kwangu Manzese. Ila mimi ni mshabiki wa mpira, unajua mimi na utani sana, lakini huu utani naoweka kwenye mpira sasa hivi unaniletea madhara makubwa. Napigwa mabao huko. Sasa Simba kama juzi ile kafuata kumfunga Rumasi, nilimwagiwa pombe, walitaka kuninyoa nywele nikakimbia. Kwa kifupi mimi sasa hivi naona ushabiki unaniletea shida sana. Kwa hiyo nina mpango kwanza kuacha ushabiki, niache nikafanye kazi nyingine, kwa kuwa nimekuwa, unajua mimi nimekuwa maarufu mpaka imekuwa shida. Kila mtu ananiona hata kama sijaweka ahadi anawaza zile ahadi za nyuma. Yaani hapa unavyoniona kama hapa yule dogo Mnandi alioninyoa jana. Kanichanja chanja viwembe. Kwa hiyo mimi nataka niwaambieni watu wa soka, mimi naacha kushabikia mpira kwanza. Yaani iwe Taifa Star no, iwe Yanga na iacha kwanza.
Kwa hiyo
Iwe yani naacha kabisa kwenda mpirani kwa kifupi.
Kwa hiyo
Japo mimi naipenda Yanga sana, ila nataka niwaambieni ukweli. Kama kuna mtu unajua mimi naipenda Yanga, kama kuna mtu aliniroga kwamba huyu anaipenda Yanga, aliniroga niipende Yanga, aenda akanitegue. Nitaacha kwa muda, lakini Yanga nitakuwa naishabikia kwenye TV na kwenye moyo hivyo, lakini kwenda mpirani niache kwa kuwa naweza nikafa. Unajua washabiki wa mipira wako aina tofauti. Watu wa Dar es Salaam wako wa kawaida, lakini ukikutana wa mkoani wanakupiga. Mimi nakutanaga na watu kwenye daradara wananipiga makofi kabisa. Mtu anakupiga makofi, unaweka hadi unaweka hadi. Kwa hiyo mimi naona sasa hivi hawa walioleta ubaya ubwela unahamia kwangu mimi. Naona Ahmed Ally kaleta ubaya ubwela kwa ajili yangu mimi. Yaani Mnandi kanifanyia kitu cha kikatili sana jana. Mnandi kaninyoa nywele ambazo ni blandi sana. Hizi nywele, bila hizi nywele mimi siendi kokote. Kwa kuwa mtu akishaona nywele hizi anasimama ananipa hela. Na imani zitarudi nitazinyoa, lakini nimekasirika sana. Na naweka ahadi kwamba mimi na Mnandi chui na paka. Mnandi mimi nitamfanyia kitu cha kikatili lakini sikitaji. Yaani mimi Mnandi nitachokifanya mimi nitamchukulia demu wake.
Kitu gani unataka kukifanya bwana?
Haki ya Mungu, na demu wake anampenda sana. Sitaki kuongea makubwa.
Bwana.
Mimi najua sio namchukua mimi, najua nitamfanyaje mpaka nitamvuruga. Yaani Mnandi ananinyoa mimi, alafu yule Mnandi yuko kwenye tawi gani sijui. We muache, kaninyoa sana. Ila tukija upande wa pili ni Simba kweli kapambana, unajua ka miaka 5 anaitafuta nusu fainali. Kwa kifupi mtani mimi namshukuru au nampongeza, ila ajue kwamba mimi nitangulia hapo ishapita. Kwa hiyo mimi bado ni baba yake. Kwa hiyo wapambane, Mungu awasaidie walete kombe la shirikishi, lakini wajue kwamba mimi nishapewa hongera na nishaitwa mpaka na mama Ikulu, na namwambie mama kwamba wakienda kule nao waite Ikulu waende wakapangalie palipokuwa na hazi.
Bwana Shetani, ahadi zako za kutoa dhidi ya Simba mara nyingi zinakwenda ndivyo sivyo, mara chache sana zinakwenda sawa. Kwa nini juzi uliweka ahadi kabla ya mchezo kwamba Simba hawezi kwenda nusu fainali, lakini Simba imekwenda nusu fainali kwa mikwaju ya penati? Tumeona Pinipini Camara akipangua mikwaju yote ya penati kasoro mpira mmoja ambao uliingia nyavuni, na Simba kuweza kufunga penati zote na kuweza kutinga kibabe nusu fainali. Kwa nini uliweka ahadi hiyo na ukizani kwamba labda Simba atavuka?
Ni mazoea ya mwaka robo. Ni mazoea ya mwaka robo kwamba Simba anaishaga robo, hawezi kwenda nusu. Ni mazoea kwa kuwa Simba waga anaenda hatua ya robo kwa njia ya pointi, hatua ya magoli waga na feri. Tuliona kwa Wydad, tukaja tukaona Orlando pale tunaonaga. Kwa hiyo mimi nikawa na imani kwamba Simba hapa anakuja kupoteza, lazima hawezi kuingia robo, ni yale mazoea. Kumbe bana naye ikapambana kaingia nusu. Kwa hiyo ningejua Simba ataingia nusu wala nisingeweka hadi. Na nashukuru sana hapa blaza wangu yule alinitetea. Unajua bora hata waninyoa, lakini kule ndio nipigwa. Kwa hiyo kuanzia leo kwa huu Simba moto alionao wa petroli sio moto wa kama Yanga. Sitaiweka hadi tena kuhusu Simba.
Kwa hiyo Simba ni hatari
Yaani iwe Simba na Yanga, kwa Simba na Yanga nitaweka hadi kwa kuwa hawezi unaweza, lakini kwenye ama mashindano kwa kuwa niliona jana nani juzi, ilikuwa juzi, naona nani kaya nani South Africa katoka na Zamalek katoka.
kimataifa.
Kwa hiyo siwezi kumwekea hadi Simba kwa sasa. Sasa hivi Simba tuongee ukweli, wana mchezo, wana wachezaji. Mfano kama huyu Camara ni kipa kweli. Na kama anapewa milioni 20 aongezewe. Sasa hivi kipa namba 1 Tanzania wa kwanza ni Djigui Diarra, ndo anakuja Camara.
Aongezewe.
Kwa hiyo wana na viungo. Sasa hivi Simba ya Ya nani ya Simba ya Saido, sio Simba hii. Simba hii mwaka huu lazima itakamata namba 2.
Bwana Mpanzu unamwonaje Mpanzu?
Ampanyu ni mchezaji anachota, ila asema ana wachoyo. Lakini angekuwa na wachoyo wakina Ateba, wakina huyu hapa nani huyu Mkwara. Yuko vizuri yule, na nataka niwaambieni wana Simba, injinia kasha hapa. Mchezaji yoyote atakuwa mzuri Simba anabebwa.
Nani mnataka kumchukua?
Injinia kasha nena, mchezaji yoyote anaokuwa mzuri Simba anabebwa. Na huyu Mpanzu huyu mwakani anabebwa. Yaani kwa vyote vile kivitu. Huyu ni mzuri. Akiona ni kweli. Narudia ni tena anabebwa. Lazima tumbebe.
Kwa hiyo mnataka kumchukua ile Mpanzu?
Mpanzu na kuhakikisheni kwa mpira anaocheza Mpanzu tunambeba Yanga.
We.
Lazima hivi unajua Yanga ilivyo na hela wewe. Yanga tuna hela nyingi sana, tuna mabilioni ya hela. Kwa hiyo tunambeba kwa mabilioni. Mpanzu labda hata block hapa. Tulikuwa tuna mpango na Ateba, lakini tunaona Ateba kanenepa sasa hivi kama Paula Kajala, tuweze kumchukua kumpeleka kokote.
Kwa hiyo Ateba mtaki tena.
Ah, kashanenepa. Unaona sasa hivi kanenepa nenepa.
Sasa mnataka ile Mpanzu.
Ah, Mpanzu tunambeba. Yaani lazima abebwe. Fei Camara ni bado hana uwezo wa kuweka Diarra pembeni.
Kama la vipi? Ah bwana.
Ni kweli, lakini kilichokuleta hapa ni kujua kwa nini wamenyoa kipara. Kwa kifupi hiki kipara alichoninyoa ni kwa ajili ya ahadi ya Simba hawezi kuingia nusu fainali. Na hakikisheni ubaya ubwela. Siweki ahadi kwa Simba hii tena. Naongea siweki ahadi kwa Simba hii tena. Sitaweka ahadi tena hapa, siongelei Simba tena. Kwa nani? Kwa wewe Simba hii. Yaani siwekei tena Simba.
Wamekubatiza jina wanakuita nusu finali.
Kwamba mimi ni nusu finali sasa hivi. Ah, mimi jina langu naitwa Idrisa. Kwanza jina la shetani nimeshakatazwa.
Wanasema mlikataa hilo jina la shetani.
Ah, mimi hata mwenyewe silitaki. Lakini msiniite nusu finali jameni. Kwa hiyo mimi ni nusu finali. Kwa hiyo mimi nusu finali ya Simba.
Simba wamekubatiza kwamba nusu finali.
Kwa hiyo mtu yoyote ataniona na kipara kwenye mtandao pote aniite nusu finali. Hiki kipara cha nusu finali. Ah, huo ni msemo wa Mnandi bwana. Bwana. Mimi sina mengi hapa kwanza nime.
Una lipi la kuzungumzia kwa Simba hii ambayo inaenda kucheza na Stellenbosch timu ya Afrika Kusini kwenye hatua ya nusu finali?
Ah, mimi naona Simba naweza kwa moto huu wa Simba wakielewana huyu anaweza akatoka, lakini Simba kuchukua kombe hawezi. Hata aweza kuchukua kombe, kombe litaanza kuchukuliwa na Yanga.
Wewe.
Yaani kila kitu Tanzania au ligi ya Tanzania au timu za Tanzania, Yanga ndo anaanza kwa kuwa ndo anaanza kusajiliwa. Kwa hiyo kombe la CAF ataanza kulibeba atakuwa ni Yanga.
Lakini wenyewe wanasema kwamba Simba ndo anaenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho.
No, amevuka, atacheza hata finali, lakini kubeba kombe hawezi.
Kwa nini?
Hana uwezo. Yaani mimi tunaongea kiukweli, hawezi kwa ajili ya kanuni moja tu. Yanga Afrika hajabeba. Lakini Yanga akibeba atafuata Simba kubeba.
Ah bwana.
Huo ni ukweli, nakwambia ukweli. Simba ni nzuri, siwezi kusema ni mbaya. Simba ni kweli ni nzuri, ina uchapa mwingi, lakini ijue kwamba kuna Yanga Afrika ndio itakuwa ya kwanza kuleta hili kombe la CAF. Simba itafuatia.
Bwana, mashabiki wa Simba wale kunyoa juzi unawaambiaje? Wale kunyoa jana.
Ah, mimi nasema Mnandi aache ukatili. Mnandi ni katili, ameninyoa, amenibananisha kwenye, unajua nilikuwa pale kwenye hoteli karibia kwenye tawi, sio walinionaje? Wameninyoa para hizi nywele, yani hizi nywele ndo nataka zikata miaka 5 kwa kuwa na mpango wa kufuga rasi. Wamenikamata pale mbele ya kakaangu, nilikuwa nimeenda kukopa mkopo pale kwa braza wangu nani. Kwa hiyo wamenikamata, wameninyoa para. Sasa hivi yani nimekuwa mbaya mbaya mbaya. Sasa hivi yani hata kila mtu akiniona ananiambia, juzi mtu ananiambia kumbe wewe ni libaya hivi, nimekuwa kama lizee fulani bana.
Bwana, pole sana na hongera sana kutimiza ahadi yako.
Mimi nashukuru kunifuata hapa Manzese nyumbani, ila nasema kwamba naitakia ushindi Yanga ibebe ubingwa, lakini Simba hawezi kubeba ubingwa, ila namuomba Mungu Simba asifike nusu fainali, aishie hapa hapa.